Tuko tunazungumza hapa na Doto. Kwa ubora ambao kauonyesha Kibu Denis kwa msimu huu 2023 2024, klabu ya Simba ina deserve kweli kulilia saini yake ili kuendelea kusalia kwenye klabu hiyo?
Yeah, wana deserve ukiangalia kwa performance wise ambayo amekuwa nayo Kibu Denis msimu huu, na hata ukiangalia takwimu, maybe mchezaji ambaye amekimbia umbali mrefu kwenye mechi zote, ukitengeneza mgawanyo wa dakika unaweza ukamwona Kibu Denis ni mchezaji ambaye amekimbia kilomita nyingi kuliko mchezaji yeyote yule wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ana deserve kuhakikisha anapata mkataba mpya. Lakini kitu kingine unaangalia aina ya uchezaji wa Kibu Denis. Hana talent kubwa sana, hawezi kudribble kwa kiasi kikubwa, hawezi kupiga chenga, sio mzuri sana wa kupiga cross, lakini anakuofa vitu viwili kwa wakati mmoja, timu ikiwa haina mpira na timu ikiwa haina mpira. Wakati timu inapokuwa inazuia, mara nyingi huwa wanatengeneza mistari mikubwa miwili. Kuna mstari wa mapambano unaitwa confrontation na mstari wa kizuizi unaitwa restraint kitaalam zaidi. Sasa kwenye hii mistari, mstari wa kwanza wa restraint ambao tayari washambuliaji inabidi waende kutafuta mpira wakati wameupoteza, kabla ya kuja kwenye mstari wa mwisho ambao unakuwa na mabeki wanne mpaka mabeki watatu. Sasa ukija kuangalia moja kwa moja, Kibu Denis ni mtu pekee ambaye anakuofa ubora mkubwa sana kwenye hii mistari miwili yote. Kuna muda ana drop chini kucheza kama wingback, kuna muda anasogea katika eneo la juu. Msimu huu kwa wachezaji wa Simba, ukianzia eneo la goalkeeping kumekuwa kuna ingia toka. Ukiingia kwenye eneo la mabeki wa kati, Che Malone kidogo ndo amecheza mechi nyingi, lakini Inonga, Kennedy unaona amepishana pishana. Shabalala yes amecheza mechi nyingi, Shomari amekuwa anaingia toka. Ngoma kacheza mechi nyingi kidogo, Kanuti amekuwa anaingia toka, Babakari amekuwa anaingia toka, Saido amekuwa anaingia toka, Chama majeraha kufungiwa amekuwa anaingia toka, Jobe, Fred Michael, Miquissone. Yani mchezaji ambaye unamuona ana consistency kwa kiasi kikubwa cha kupata nafasi kwenye klabu ya Simba alikuwa ni Shabalala pamoja na Kibu Denis. Kwa hiyo Kibu Denis na Shabalala msimu huu ndio wachezaji ambao unaweza ukapigia kura mmoja wapo aweze kuwa mchezaji bora wa Simba kwa ngazi ya club. Lakini kwenye mkataba lazima uangalie mazingira yako ya baadaye na wakati uliopo. Kibu Denis nafikiri ni muda wa yeye kufanya ambao anayofanya. Kwanza ukizingatia umri, ana umri ambao hauwezi ukamuofa kucheza mpira kwa muda mrefu, cha kwanza. Lakini kitu kingine kwenye eneo zima la kujijenga kimaisha kawaida, najua wachezaji wa Europe wakistaafu mpira moja kwa moja huwa wanafanya kazi ya mpira. Ndio maana utakuta ni wachambuzi kwenye television kubwa kama Sky Sports, wanapata pesa nyingi. Wengine unakuta wanasomea ukocha, wengine unakuta wanasomea masuala mazima ya scouting na kadhalika. Ndio maana leo utakuja kuona watu kama kina Deco hapo Barcelona, wachezaji wa zamani wa Barcelona. Utakuja kuangalia watu kama wakina Xavi, ni kocha sasa unamuona kwenye klabu ya Barcelona na wachezaji wengi. Lakini sisi wachezaji wetu wakishamaliza maisha ya mpira wa miguu wanakoenda ni wapi? Sana ni kufanya biashara. Ni vigumu sana kuengage tena kwenye system ya mpira. Ni wachache ndio tumeona saizi wameanza. Kwa hiyo kama unaona kazi yako ya mpira wa miguu kwa muda huu inaweza ikakupa pesa na ukitoka hapo unakuwa umemaliza, kitu bora sana ni kuhakikisha unaangalia target kwamba hapa naweza nikawa napata mshahara wa kiasi hiki waweze kukupa. Kwa hiyo mimi nafikiri anachokifanya Kibu Denis ni namna ambayo inatakiwa, kwa sababu kuna muda unajitafuta, ukishajipata unaweza ukawa unapanga bei. Hata kwenye maisha ya kawaida unaweza ukawa unafanya kazi yoyote ile pale, lakini wakati muda huo jina lako halijakuwa. Kuna wakati unatafuta kazi na kuna wakati kazi sasa inabidi kutafute wewe.
Nikutafute wewe.
Sasa wakati kazi na kutafuta wewe pale unaweza ukapanga bei yoyote ile. Kibu Denis ni bidhaa ipo mjini kabisa, ana performance nzuri, timu nyingi zitakuwa zinamhitaji. Anaona kabisa huu ni muda wa mimi kuweza kupiga nini, kupiga pesa. Kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi kwa yeye kuweza kufanya hayo anayoyafanya, aweze kupata pesa. Na Simba inabidi waweze kumbakisha Kibu Denis ambaye ameonekana kuwa na kiwango kizuri, mchezaji mzuri, Anakuofa vitu vingi sana akiwa yupo uwanjani.